Kimezungumzwa kwa urefu, kama kwenye sura Shuara Allah anasema falamma taraat aljamaani qala ashabu Musa inna lamudrakun, yalipoonana makundi mawili, kundi la wana wa Israeli wanakimbia na wamekimbia mpaka wakafika kwenye bahari, hakuna tena pa kwenda. Wakiangalia nyuma, kundi la watendaji wa serikali linawafuata, wakawa na uhakika hapa hatusalimiki. Lawama wakamtupia Musa, wakaambia hapa ushatukamatisha, leo tunakufa. Inna lamudrakun, tunakamatwa sisi. Na haishii kukamatwa tu kwa huyo jamaa tunavyomjua, hapa hasalimiki mtu. Nabii Musa akawaambia, kalla, mnavyofikiria wala sivyo ilivyo. Kama nyinyi mmekata tamaa na rehma na uwezo wa Allah, inna ma'iya rabbi sayahdini, mimi nina imani niko pamoja na Mola wangu ataniongoza, akamatwe mtu hapa. Kwa hiyo kimesimuliwa hichi kisa na tutiririke na aya za sura hii taratibu, na huko kwingine kama Allah atatukirimu uhai tutafika insha Allah. Waqala Musa, tuambiwa Musa katumwa kwa Firauni na watendaji wake wa serikali. Kwa hiyo kaenda alikotumwa na kafikisha ujumbe. Waqala Musa, Musa akasema, ya Firaunu, ewe Firauni, ewe mfalme, ewe mkuu wa nchi, inni rasulun min rabbil alamin, mimi ni mjumbe kutoka kwa Allah Mola wa walimwengu. Nimekuja hapa with a special message, nimetumwa. Yani inni rasulun ilaika min alkhaliqil azimi rabbi kulli shay'in wa khaliqihi wa malikihi. Niliyoko mbele yako sasa hivi sio yule Musa uliyemzoea. Inni rasulun ilaik, nimekuja hapa kama mjumbe kwako, bimaana nina ujumbe wa kukufikishia, na ujumbe huu hautoki kwa yoyote mwingine. Ujumbe niliokuja nao kwako, minal khaliqil azimi, unatoka kwa Mola muumba ambaye ndiye mkuu, rabbi kulli shay'in wa khaliqihi wa malikihi, Mola wa ulimwengu na vilivyomo ndani yake, na ndiye Mola aliyeumba kila kitu katika ulimwengu huu, na ndiye aliyemiliki katika alivyoviumba. Huyo ndo aliyenituma kwako. Tukizungumza rabbu kulli shay'in, na wewe pia ni katika hizo ashia, aliyeniumba mimi na wewe na vingine ndo kanituma, ujumbe wake ni kufikishie. Haqiqun ala alla aqula ala Allahi illa alhaq, ninachokwambia nakwambia vitu facts, vitu halisi, vitu vya uhakika, sio kwamba mawazo yangu, fikra zangu, nimefanya ubunifu nikufikishie. Hapana. Jadirun bi wa haqqun alayya, ninalazimika nifikishe ujumbe niliotumwa na ninastahiki kufanya hivyo. Ni haki yangu, nimetumwa ujumbe niufikishe salama kama inavyotakiwa unakohusika. Na katika kukufikishia kwangu ujumbe niliotumwa, alla ukhbira anillahi illa bima huwa haqqun wa sidqun, siongezi chumvi, sitokuambia jambo kutoka kwa Allah isipokuwa lililokuwa la kweli, haki na ukweli. Lima a'lamu min jalalihi wa azimi sha'ni, kwa sababu ninajua Allah Mola wangu ni mtukufu sana, na ndiye mkuu kuliko kila kitu, mtukufu mkuu. Kwa hiyo siwezi nikaongeza chumvi kwenye aliyonituma au nikafanya ubunifu wangu nikafanya mambo sio, halafu nikasema yanatoka kwake. Siwezi kumsingizia Allah uongo. Nitakachokwambia ndicho nilichotumwa nikufikishie. Qad ji'tukum biayatin min rabbikum, kama maneno nitakayosema hamkuyasadiki, nina na miujiza kanipa yeye Mola wenu. Nikifanya hiyo miujiza huwa ni jambo ambalo haliwezekani kufanywa na binadamu ila kwa nguvu ya huyo Mungu. Miujiza itakusaidia ujue ili jambo kweli halitokani na mtu, isipokuwa mwenye nguvu kuliko watu ndo anaweza kufanya jambo hili. Kwa hiyo pia nimepewa na miujiza min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Fa arsil ma'iya bani Israil, nimeagizwa nikwambie uniruhusu niondoke na wana wa Israeli. Misri ni nchi yako na wewe ndo mtawala mkuu. Wana wa Israeli wamekuudhi kwa muda mrefu, unawatesa sana, ushawapoteza wengi. Nilichotumwa, naomba uniruhusu nitoke na wana wa Israeli kwenye nchi yako, yani tukuachie mwenyewe nchi yako. Ji'tukum bihujjatin qati'atin min Allah, nimekujieni na ishara, dalili, miujiza kutoka kwa Allah. Tushhidu ala sidqi, miujiza hiyo ni ushahidi wa ukweli wa maneno ninayoyasema kwamba nimetumwa. Fakhalli watruk sabila bani Israil, ujumbe mkubwa, mada kubwa niliyoambiwa nikufikishie, waachie wana wa Israeli watoke. Anawasumbua, anawaulia watoto wao wa kiume, wanaachwa wa kike na wanatumikishwa kazi mbaya hao wa kike, na wakitaka kukimbia hawaruhusiwi kutoka. Sasa kaambiwa, mwambie mkuu wa nchi akuruhusu uondoke na ndugu zako Banu Israeli kwenye nchi ya Misri. Wapi wataenda? Wataelekezwa. Hata na hilo nalo likawa ugomvi, hataki kuwaachia. Fakhalli watruk sabila bani Israil, waachie wana wa Israeli washike njia yao, hata yadhhabu ma'i ila al-ardi al-muqaddasa, niondoke nao tukaishi kwenye eneo jingine, kwenye ardhi iliyotakasika. Allati hiya watanu abaihim, nikitoka nao hapa Misri ninawapeleka kwenye mji walioishi wazazi wao. Wana wa Israeli asili yao ni land of Canaan, Palestine. Kwa hiyo watoke Misri waende zao Palestine. Qala Abu Hayyan, na amesema mwana wa chuoni Abu Hayyan katika kutafsiri aya hii, walamma kana Firaunu qad daa rububiyya, kwa sababu Firauni kadai uungu, akasema ana rabbukumul a'la, kama Musa anamnadi rabbi wake, mimi ndo rabbu mkubwa zaidi kuliko wa Musa. Kwa hiyo sikilizeni ya kwangu, msisikilize ya Musa na huyo Mungu wa Musa, mimi niko juu kuliko huyu. Kwa sababu Firauni kadai rububia kwamba yeye ndo rabbu, fathahu Musa biqaulihi, ndo maana Musa kafungua maneno yake mbele ya Firauni kwa kauli yake, inni rasulu rabbil alamin, kama wewe ni rabbu kwa watu wako, mimi nimetumwa na rabbul alamin. Katumia neno lile lile, rabbu wa ulimwengu mzima, wa mbinguni na ardhini na viumbe wote, Kanituma kwako wewe Rabu wa watu wako hawa unaowatawala unaowaburuza. Liyunabbiha ala alwasfi alladhi addaahu, ili atutanabahishe wasikilizaji wa haya maelezo wasifu wa kile ambacho Firauni kadai, wa annahu fihi mubtilun la muhiqun. Alilolidai Firauni alikuwa akakosea, hakupatia, kajiita Rabb na hakustahiki kukaa kwenye hiyo nafasi. Walamma kana qawluhu haqiqun alayya alla aqula ala Allahi illa alhaq, na kauli ya Nabii Musa imenukuliwa kuwa kasema haqiqun alayya, ni ukweli mtupu kwangu, ni uhakika kwangu, alla aqula ala Allahi illa alhaq, ninapodai nimetumwa na Allah sitosema uongo kwamba nimetumwa na Allah niseme hivi kumbe sivyo. Siwezi kuzua uongo halafu nikasingizia nimetumwa na Allah kumbe nimezua. Maneno haya anamaanisha ardafaha bima yadullu ala sihhatiha wa huwa qawluhu qad ji'tukum biayati min rabbikum. Kasema maneno hayo Nabii Musa kwa yale maneno yaliyoanza huko nyuma tunayotakiwa tuyakubali kwa usahihi wake, aliyosema qad ji'tukum biayatin min rabbikum, nimekuja, nimetumwa na nimepewa visaidizi vya miujiza kutoka kwa Mola wenu. Kwa min rabbikum, wewe Firauni na watu wako na mie na wengineo, Mola wetu sote. Nimetumwa ujumbe na nikapewa na miujiza na Mola wa walimwengu. Walamma qarrara risalatahu farra alaiha tabligh alhikam wa huwa qawluhu fa arsil ma'iya bani Israil. Na baada ya kukariri alichotumwa akaelezea utumwa wenyewe au ujumbe wenyewe aliotumwa kuufikisha kwa kusema fa arsil ma'iya bani Israil. Kwenye suratu Shuara Allah ametuambia fa'tiya firauna faqula inna rasulu rabbil alamin, wewe Musa na ndugu yako Harun nendeni pamoja kwa Firauni, mkifika mwambie uliopo mbele yako ni ujumbe kutoka kwa Mola wa walimwengu. Inna rasulu rabbil alamin, huu ni ujumbe kutoka kwa Mola wa walimwengu, na alichotutuma an arsil maana bani Israil, tafadhali tuachie wana wa Israeli tuondoke nao, yani bila ya vurugu wala fujo. Wana wa Israeli wafungashe vilivyo vyao wahame kwenye nchi yao. Qala, akasema Firauni baada ya kufikishiwa ujumbe, in kunta ji'ta biayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin. Kadragi ile point ya kwamba nimekuja na miujiza. Kaambiwa mengi, lakini aka pinpoint kwenye hili la muujiza. Sema tuone basi kama umepewa miujiza. Qala, kasema Firauni, in kunta ji'ta biayatin, kama umekuja na muujiza, fati biha, ulete tuonyeshe. In kunta min as-sadiqin, kama ni katika wa kweli, kama unachosema ni kweli, tuonyeshe huo muujiza. Qala Firaunu li Musa, Firauni kamwambia Musa, in kunta ji'ta biayatin, kama umekuja na muujiza wowote, min rabbika, kutoka kwa huyo Mola wako mlezi, kama tadai, kama unavyodai, fahdurha indi, udhihirishe huo muujiza wako mbele yangu, liyathbuta biha sidquka au liyuthabbita biha sidquka, ili huo muujiza uthibitishe ukweli wako. Fi da'waka, kwenye hayo unayodai. Unadai umetumwa na una miujiza, basi tuonyeshe hiyo miujiza ulopewa. Qala dhalika ala sabili ta'jizi li Musa, kasema maneno hayo akiwa na uhakika Musa hana jipya la kuleta, hana cha miujiza wala nini, swala analodai haliwezekani. Kaona kama atamuadhirisha mbele za watu, kaona ni mtu yule wa kujikomba kujikweza, kujisifia jambo hatoweza kulitekeleza. Kaambia halete huo muujiza. Alitegemea itashindikana, apate ya kusema kuwaambia watu wake, apate kumuumbua Musa kwamba ni muongo. Musa alipoambiwa lete huo muujiza, fa alqa asahu, ana fimbo yake mara nyingi inakuwemo mkononi kila anapokwenda, akaitupa tu chini fimbo yake. Fa idha hiya thubanun mubin, tamaki fimbo ikageuka nyoka mkubwa. Mubin inamaanisha ya kwamba ni nyoka kweli, anaonekana na kila mtu anajua huyu nyoka, sio maigizo wala mazingaumbwe. Katupa fimbo chini, fimbo ikawa ni nyoka tena mkubwa. Thuban manake sio nyoka mdogo mdogo kwa kumpiga kwa kiatu, joka kubwa katika yale majoka makubwa, pythons. Katupa fimbo chini ikawa nyoka. Faidha biha hayatun dhakhmatun tawila, fimbo ikageuka ni nyoka mkubwa tena mrefu, anatembea, hakukaa hakutulia, anatembea. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema katika kutafsiri aya hii, tahawalat ila hayatin azimatin fazi'atin faghira. Fimbo kufika chini iligeuka ikawa ni nyoka mkubwa, anatisha. Faha musri'atan nahwa Firaun, nyoka alipokuwa nyoka, baada ya fimbo kutoka mkononi mwa Musa ikawa nyoka. Nyoka akatembea anaelekea kwenye jukwaa upande aliko Firaun. Na siku hizo hakukuwa na bunduki kama labda wangempiga. Anaelekea aliko Firauni kama kafundishwa vile, maana yake yule nyoka, anavyosema Ibn Abbas. Wa mubin, na neno mubin, thubanun ni nyoka mkubwa. Mubin maana yake dhahirun la mutakhayyal, ni nyoka kweli dhahiri, sio kitu cha kuigiza kama wale wanaofanya mazingaumbwe. Kashika karatasi kafumbata, kakunjua ikawa noti, unaona noti, kumbe umezugwa macho yako, ile si noti na karatasi vile vile. Sio mazingaumbwe, ni nyoka kweli, yu hai, anafanya shughuli zote za kiumbe hai. Ukawa huo ni muujiza wa kwanza na watu wanashuhudia, maana ni jambo ambalo limefanywa hadharani. Kama nilivyosema, kisa kimezungumzwa kwenye sura tofauti na sura nyingine zimeelezea kwamba Firauni mwenyewe kawatangazia watu, haya shime, asiye mwana aelekejiwe, tuna maonyesho kati ya wachawi wetu na uchawi wa Musa, fikeni kwa wingi wananchi, muwashangilie wachawi wetu wapate kushinda. Pia imezungumzwa kwa urefu kwenye sura Shuara. Kwa hiyo watu walikuwepo mchana kweupe, nyoka anaonekanwa mkubwa, anatembea, anakula. Muujiza wa kwanza ulikuwa ni fimbo kugeuka nyoka, kafanya. Wanazaa yadahu, na muujiza wa pili akatumbukiza mkono wake kwa pani, au inasemekana kwenye mfuko wa nguo yake, akiutoa kwenye mfuko au kwenye hiyo kwapa, fa idha hiya baydau linadhirin, tahamaki mkono ule unakuwa unang'ara mweupe kwa wanaoangalia, sio weupe wa maradhi ule wa mbaranga, hapana, unang'ara.
Yani akhrajaha, ameutoa mkono wake, min jaibihi, kutoka kwenye jaib. Kuna maana mbili watu husema jaib ni kwapa, na wengine wanasema jaib ni mfuko huu wa kanzu unaokaa hapa ubavuni. Kwa hiyo akiingiza mkono wake akiutoa, unakuwa mweupe, unang'ara kama mbalamwezi. Akiutia tena akiutoa, unarudi katika hali ya kawaida. Ni kama kuswitch on na kuswitch off. Akafanya na hilo nalo, fa idha hiya baida, tahamaki mkono wake ukatoka mweupe, bayadan nuraniya, weupe wa nuru, sio weupe huu wa ugonjwa. Ajiban, tena mng'aro wake unastaajabisha. Yaghlibu nuraha nura shamsi, nuru ya mkono wake inakaribia kuishinda nuru ya jua. Yani mchana hata mwezi unakuwa hauonekani nuru yake, unauona tu juu unapita kama hauna mwanga wowote. Tunawasha taa mchana, lakini hata taa za barabarani zikiwaka huoni kivuli, kwa sababu nuru ya taa ile ni ndogo, imezidiwa hii nuru ya jua. Lakini nuru ya huo mkono inaonyesha hasa eneo la karibu pale kwamba hii ni nuru iliyokuwa kubwa kuliko hii nuru ya kawaida ya jua kwa hapa tulipo. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, kana liyadihi nurun sati'un yudhi'u ma baina as-samai wal ardi, mkono wake Musa akiutia kwenye jaib na akiutoa, nuru inayotoka kwenye mkono wake inakuwa ni nuru kubwa, inaangaza masafa baina ya mbingu na ardhi. Yani ni nuru kutoka hapo mkononi inaenea, inaangaza sehemu katika eneo la baina ya mbingu na ardhi. Firauni kuona mambo hayo mawili alitegemea halitofanyika jambo la muujiza, na angeshindwa Musa iwe yeye ndo sababu ya kumwadhiri. Lakini Musa kaonyesha kile alichomwambia, nimepewa miujiza, onyesha. Kaonyesha. Qala almalau min qaumi firauna, waheshimiwa sasa katika watu wa Firaun wakanong'onezana, sasa hapa inakuwaje hii zara sasa? Sasa tutamkingaje mzee? Watu watamwamini Musa sasa, heshima ya mheshimiwa itakuja chini. Kwa hiyo waheshimiwa wakakimbilia kumlinda mheshimiwa wao. Qala almalau, hapa imesimuliwa ni waheshimiwa viongozi kwenye dola ya Firaun ndio waliosema hivyo. Aya nyingine husema ni Firauni mwenyewe kawaambia waheshimiwa wake, almalau haulahu, mnaona anachokifanya huyu Musa. Lakini pakizungumzwa neno almala, hata na yeye anakuwemo. Kwa hiyo wanashauriana, wanaumana masikio kidogo, sasa inakuwaje hapa, tutalicheza vipi hili jambo? Qala almalau min qaumi firauna, wakasema waheshimiwa katika wale viongozi wa dola ya Firauni, inna hadha la sahirun alim, huyu si chochote si lolote isipokuwa ni mchawi tu, lakini ni mchawi mbobezi, kahitimu ifani, sijui kasoma wapi, lakini huyu mchawi. Na ndo mara zote watu huwa wako hivyo, ukimshinda kwa hoja atakwambia wewe mshairi, ukifanya muujiza atakwambia wewe mchawi, kakufanyia mizengwe ukafanikiwa kuchomoka utaambiwa mchawi. Manake wao wachawi wanatumia uchawi, lakini uchawi wao usipokudhuru watasema wewe umewazidi katika uchawi. Hawataki kuamini kwamba wengine Allah huwa anaamua kuwahifadhi, anawalinda.
Kwa hiyo akasema waheshimiwa, inna hadha la sahirun alim, hakika huyu Musa ni mchawi mweledi, anajua hasa hii fani. Qala al-ashrafu minhum, wamesema waheshimiwa katika watu wa dola ya Firauni, wa hum ashabul maswira,